Jana tulipokuwa tumeachana, tulikuwa tunaomba kwa habari ya Mungu kutuingiza katika neema na nguvu ambayo itatupigania na kutupa ushindi wa dhahiri katika vita, katika upinzani wanapoongea ile katika ulimwengu wa roho. Tunayo imani kwamba tulipokea sawasawa na kuomba kwetu na sawasawa na uaminifu wa Mungu wetu. Nikasema leo nataka tumuombe Mungu kwa habari ya madhabahu. Madhabahu kama ambavyo nimewahi kufundisha ni mahali ambapo kunatokea mbadilishano wa kiroho. Madhabahu ni jambo kubwa na ni jambo la muhimu sana, bila kujalisha ni madhabahu gani ya Mungu yupi. Ikishaitwa madhabahu, lazima ujue kwamba nyuma yake kuna nguvu ya kitu kiitwacho Mungu. Kiwe ni Mungu sahihi au si Mungu sahihi, lakini kipo kitu kinaitwa Mungu. Hakuwezi kuwepo neno madhabahu kama hakuna neno Mungu. Madhabahu ni neno linalounganika au linalounganisha Mungu na mahali pa kumwabudia huyo Mungu. Ndicho kitu kinachoitwa madhabahu. Kwa tunaposema madhabahu hapa, na wakati mwingine viongozi wanatuelekeza, wazee wetu wanatuambia tuiheshimu madhabahu. Ni kweli madhabahu ni kitu kikubwa, na mahali popote palipo na madhabahu, iwe ni ulimwengu gani, maadamu pana kitu kinaitwa madhabahu, kinapewa heshima kubwa. Madhabahu ni kitu kinapewa heshima kubwa. Ni huku kanisani tu saa nyingine tunazoea madhabahu, hatutoi heshima ya kutosha sana kwa madhabahu. Lakini madhabahu hata kama iko kwa mganga wa kienyeji inapewa heshima isiyo ya kawaida. Watu wanaoiamini wanaipa heshima kubwa sana madhabahu. Madhabahu ikiwa kwenye ukoo, ukoo fulani tu ukasema sisi mizimu yetu inakaa madhabahu ikiwa tu kwenye ukoo, watu wote wa huo ukoo wanatoa heshima kubwa hapo wanapoamini kwamba mizimu yao inakaa ya ukoo wao, hapo wanapoamini kwamba mizimu ya ukoo wao inaishi hapo, na wakienda hapo wanakutana nayo, au wakiombea hapo inawasikia. Wakishaamini hivyo, wanapeleka heshima kubwa sana. Wakitoa sadaka hawatoi yoyote, wanauliza sadaka gani? Kama hawajui vizuri, wanauliza mzee, ni sadaka gani tunatakiwa kuleta hapa? Wanahakikisha anayejua amewaambia sadaka hii madhabahu ni hii, na wakishaambiwa sadaka inatakiwa kwenye madhabahu ni hiyo, hata kama hana itatafutwa hiyo sadaka, itatafutwa ya aina ya madhabahu husika inayotakiwa kwenye madhabahu husika. Mtu hajisikii kuchagua mwenyewe sadaka gani atoe kwenye madhabahu. Wanauliza wanaojua hiyo madhabahu inatolewaga sadaka gani. Halafu wanaenda wanatoa hiyo hiyo ambayo wanaojua wamesema ndio sadaka inayotolewa kwenye madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawajiamui wenyewe kutoa sadaka yote, wanauliza kanuni ya hiyo madhabahu inahitaji sadaka gani na inatolewa kwa utaratibu gani, ni nidhamu gani inatakiwa unapokuwa unapeleka sadaka kwenye hiyo madhabahu. Watu wanajua hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni watu wale wale, ni watu wale wale waliokuwa wanatoa heshima kubwa kwenye madhabahu zingine, wakishaokoka wakaja kwenye madhabahu ya Mungu, ndio wanaanza kufanya vyovyote. Sadaka wanatoa yoyote na vyovyote, ibada wanafanya yoyote na vyovyote. Haleluya! Nidhamu kwenye madhabahu wanaiendea vyovyote Wanavyojisikia. Wale wale waliokuwa na heshima madhabahu fulani, wakija wakaokoka, wakaja kwenye madhabahu ya Mungu, wale wale waliokuwa wanajua kuheshimu madhabahu wanasahau tena kuheshimu madhabahu. Wakishakuja kwenye madhabahu ya kweli ya Mungu, wale wale waliokuwa na heshima madhabahu hizo zingine wanasahau kuheshimu madhabahu, wanasahau kuthamini madhabahu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Alafu baadaye tunajiuliza, mbona tunamuomba Mungu hatukutani naye? Haleluya, haleluya. Sikiliza, zamani wakati wa wana wa Israeli wamefanya dhambi, waliwahi kufanya dhambi, Mungu akakasirika akafuta kabila 10 na mpaka leo hajazirudisha. Ilikuwa kabila 12, siku hizi imebaki Israeli ya kabila 2. Israeli yote mnayoijua ya sasa hivi ni ya kabila 2. 10 zilipotea moja kwa moja. Kama mlikuwa hujui, ndio nikwambie. 10 zilipotea. Kwa sababu mwanzo wa Mungu aliwagawa zikawa taifa mbili. Moja ikaitwa taifa la Israeli lenye kabila 10, nyingine ikawa taifa la Yuda lenye kabila 2, Yuda na Benjamin. Sasa wale wa kabila 10 wale wakafanya mambo, Mungu akachukia. Siku moja akaleta mfalme wa Ashuru, akawapiga, akawafuta, akachukua mateka, akapeleka Ashuru, wengine kaua, alafu akaleta Waashuru akawaleta kuishi hapo. Watu wakatoka Ashuru. Sasa walipotoka Ashuru wamekuja hapo, wakawa wanapata shida wanyama pori. Si watu wamehama wengi, mahali pamebaki watu wachache, wanyama wanaongezeka. Wale Waashuru walioleta kutoka Ashuru kuja kuchukua nafasi ambayo Waisraeli wameondolewa, wanyama wakaanza kuwa wanawasumbua, wanyama pori, simba nini, wakaanza kuwa wanawasumbua. Baadaye wakaenda wakauliza, shida inayotupata inasababishwa na nini? Wakaambiwa, ninyi hamjui kawaida ya Mungu wa nchi. Haleluya. Mnasumbuliwa na wanyama hawa kwa sababu mnakiuka kawaida za Mungu wa nchi. Hii nchi ina Mungu wake. Haleluya. Ukitaka kuishi kwenye nchi halafu hamjui wala hamfuatishi kawaida za Mungu wa nchi, lazima wanyama wasumbue. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme wa Ashuru kapata taarifa na akashauriwa, peleka baadhi ya makuhani uliowateka ukawapeleka Ashuru, warudishe kule Israeli, wawafundishe Waashuru wako uliopeleka huko, wawafundishe kawaida za Mungu wa nchi, ndio watakuwa salama mbele za hao wanyama. Peleka makuhani warudi Israeli kutoka Ashuru waliokuwa wamechukua mateka, waende wafundishe hao wageni, wawaambie kawaida za Mungu wa nchi. Sasa siku hizi watu hawapendi kusikiliza makuhani. Haleluya. Makuhani ndio tunaofundisha kawaida za Mungu wa madhabahu kama hizi tunazotumikia. Usijifanye na wewe mwalimu. Mimi nikiwa mwalimu, usijifanye mwalimu. Mimi ndio Mungu ameniamini kuwa mwalimu. Haleluya. Mimi sifundishi hivi na unaenda kutekeleza vingine. Mimi ndo nafundisha kawaida za huyu Mungu wa hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja mkutano watu wanabisha. Niwaambia Bwana, utaratibu wa zaka inatolewa hivi, inatolewa hivi, inatolewa hivi. Watu wanaanza kusema tunakulaga nyumbani, naona wanaonyesha maandiko, ona maandiko utakula nyumbani kwako na watoto wako, sio wageni wako. Wacha hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Fuata kawaida. Makuhani ndio waliotakiwa kuja kufundisha watu kawaida za Mungu wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Makuhani wakaja Wale wanyama wakaacha kuwasumbua baada ya kujifunza kawaida za Mungu wa nchi. Walikuwa ni Waashuru, wakaacha kuabudu kipagani, wakaanza kuabudu kama Wayahudi, maana wameshakuja nchi ya Wayahudi. Haleluya! Wakaanza kutoa sadaka kama Wayahudi, maana wamekuja nchi ya Wayahudi. Wakaanza kuimba nyimbo za Kiyahudi, maana wamekuja nchi. Wakaanza kujenga madhabahu za aina ile aliyoelekeza Musa, maana wamekuja kwenye nchi ya Wayahudi, ya Israeli, lazima wafuate kawaida za Mungu wa nchi. Haleluya! Sasa hivyo ndivyo madhabahu ilivyo. Kwa jana wakati uliomba, siwezi kusema Mungu alisema na mimi, nilisikia tu msukumo moyoni kwamba leo tuzungumze madhabahu. Na hizi siku mbili tuombe kwa habari ya madhabahu yetu kukutana na maisha yetu. Madhabahu inaweza kukutana na maisha yetu. Madhabahu inaweza kutubadilisha maisha. Mungu akitembea juu ya madhabahu, madhabahu inabadilisha maisha. Madhabahu inaponya. Kama hata wageni tu waliokuja tena kwa ajili ya kuchukua nafasi za watu wenye haki, wenye nchi yao, walipofundishwa kawaida za Mungu wa nchi, walianza kuwa salama kwenye hiyo nchi kwa kujua tu kufuatisha kawaida za Mungu wa nchi. Haleluya. Kitendo cha ni wageni tena, watu wa mataifa wamekuja wakasumbuliwa na wanyama, halafu dawa wakaambiwa ni kufuatisha kawaida za Mungu wa nchi hii. Walipoanza kuzifuatisha wakaanza kuwa salama, pamoja na kwamba ni wageni. Walipoanza kufuatisha kawaida tu za Mungu wa nchi wakaanza kuwa salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo madhabahu ni jambo lenye nguvu. Kwenye madhabahu, kama ambavyo niliwahi kufundisha wakati fulani, kunafanyika mbadilishano wa kiroho. Ni kwenye madhabahu ndipo ulimwengu wa roho unapohudumia wanaoishi kwenye ulimwengu wa mwili. Ile exchange, ule mbadilishano, anaitaka baraka zimetoka ulimwengu wa roho zimfikie ulimwengu wa mwili, mlango ni madhabahu. Haleluya. Anayetaka peleke maombi yake au sadaka zake zimfikie Mungu asiyeonekana, mlango ni madhabahu. Ndio madhabahu ndio inaonyesha kwa Mungu kuna mtu ametoa sadaka. Ni madhabahu ndio inaonyesha kwa Mungu kuna mtu ameomba maombi. Haleluya. Ni madhabahu ndio inafanya mawasiliano kati ya ulimwengu wa nje na ulimwengu wa roho. Haleluya. Madhabahu. Kwa hiyo naomba tusome kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati. Nianzie mstari wa 7. Sura 5. Sura 5 nianzie mstari wa 7. Biblia inasema makuhani wakaliingiza sanduku la agano la Bwana mahali pake katika chumba cha ndani cha nyumba, panaitwa patakatifu pa patakatifu, yaani chini ya mabawa ya makerubi. Kwa maana makerubi yalinyosha mabawa yao juu ya mahali pa sanduku, makerubi yakalifunika lile sanduku kwa miti yake kwa juu. Na ile miti ilikuwa mirefu, hata ncha za miti zilionekana sandukuni mbele ya chumba cha ndani, lakini hazikuonekana nje, nayo iko huko huko hata leo. Hamkuwa na kitu ndani ya sanduku ila zile mbao mbili alizozitia Musa huko Horebu, Bwana alipofanya agano na wana wa Israeli hapo walipotoka Misri. Ikawa makuhani walipokwisha kutoka katika patakatifu, kwani makuhani wote walikuwa wamejitakasa, wala hawakuzishika zamzam.
Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja na makuhani 120 wakipiga panda, kama nilivyokuwa nimesema jana. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja kumsifu na kumshukuru Mungu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Biblia inasema watu walikuwa wamemjengea nyumba Sulemani akiwa kiongozi mfalme. Kwa mara ya kwanza inajengwa nyumba inayoitwa nyumba, kwa maana nyumba kama nyumba. Nyumba ile ilijengwa kwa ramani sawa sawa kabisa bila kutofautisha chochote na ile hema ambayo Mungu alimwelekeza Musa kuitengeneza kule jangwani, kwa kila kitu na kwa kila chumba chake. Tofauti tu ni kwamba hii ilikuwa ya mawe na matofali na mierezi, ile nyingine ilikuwa ni hema, kwa maana ya hema kama unavyojua hema. Haleluya. Lakini ina kila kitu kama ile hema, kama Mungu alivyoelekeza. Sulemani akajenga nyumba hiyo, wakaacha kuita hema, wakaanza kuita hekalu. Siku amelikamilisha kulijenga hilo hekalu, Sulemani na Israeli wote wakaja hapo kwenye hiyo nyumba ili waizindue. Tunaweza kutumia neno hilo kuzindua, kwamba ianze sasa kutumika, imekamilika. Kwa utaratibu ule ule wa Musa, makuhani wakakaa kwenye nafasi zao, na kwa utaratibu ule ule ambao alifundisha Daudi, kwa sababu masuala ya kuimba Daudi aliyafundisha zaidi pengine kuliko Musa. Haleluya. Waimbaji Walawi wakakaa kwenye nafasi zao, waimbaji wakaimba nyimbo za rohoni. Sema nyimbo za rohoni. Ndio maana napenda kuhimiza, ukija kuhudumu madhabahuni usipende kushitukiza kuja kuhudumu. Uje madhabahuni na maandalizi. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Uje madhabahuni na maandalizi. Kuna watu kwa kuwa hawajui madhabahu ni kitu gani, wanajikuta tu na kuhudumu. Unatakiwa ujue ni madhabahu, na unapokuja madhabahu kuhudumu uje na maandalizi, maana ni madhabahu na Mungu yupo kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni madhabahu, watu haendi wote wanavyoenda, ni madhabahu. Mungu yupo kwenye madhabahu. Haleluya. Waimbaji wamefanya maandalizi. Maandiko yanasema waimbaji Walawi wakaimba wimbo rahisi tu tunaojua, shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Watu wameshatunga pambio za wimbo za maneno hayo, kila mtu kwa tuni yake. Haleluya. Huo wimbo tunaujua kwa tuni zetu tulizotunga. Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Ndio wimbo walioimba. Kwa tuni gani hatujui, kwa lugha gani na hizo walikuwa wanaimba Kiebrania, lakini maneno walioimba, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Ilikuwa ni pambio.
Shukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Wakati wanaimba wamefanya maandalizi ya kiroho, wako kwenye madhabahu wanaimba, wamejipanga upande wa mashariki wa madhabahu, na makuhani wamekaa kwenye nafasi zao, wameshika panda. Panda zilikuwa ni pembe za kondoo waume, walikuwa wanazitumia kama tarumbeta, kama ile wanapigaga wapendwa pale. Iko moja pale, nadhani ile ni pembe ya ng'ombe. Wanaona wapendwa Jumapili wanapiga moja iko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Wale makuhani walikuwa mara nyingi wanatumia pembe za kondoo, kondoo waume. Makuhani wameshika panda za kondoo, za pembe za kondoo, wanapiga panda. Halafu waimbaji Walawi wanaimba wote. Makuhani, maandiko yanasema wamejitakasa, maana yake wamekuja madhabahuni kwa maandalizi. Hawakushitukiza kuja madhabahuni, walikuja madhabahuni wamejiandaa kwenda madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejiandaa kusimama madhabahuni. Ni watu wamekuja madhabahuni, wamejiandaa kuhudumu madhabahuni. Wameshika pembe zile za kondoo, wanapiga panda. Wakati wa waimbaji Walawi wanaimba, kwa kuwa ni mwema, maana fadhili zake ni za milele. Maandiko yanasema wanaopiga panda na wanaoimba sauti yao ikawa kama sauti moja. Sauti za muziki na za waimbaji zikaungana zikawa kama sauti moja. Wakati kilele cha uimbaji kimefika hapo, Mungu alikuja madhabahuni. Maandiko yanasema utukufu wa Mungu ukajaa ndani ya nyumba yote. Mungu akaja akajaa madhabahuni, akaijaza nyumba yote, utukufu wake ukajaa ndani ya nyumba. Walimuona kwa sura ipi? Mimi sijui, maana pamesema tu utukufu kajaa. Ulijaa. Kuna wengine nadhani ni wingu, sawa, kama lilikuwa wingu sawa, haleluya. Kama lilikuwa moshi, vyovyote vile, kama ni uwepo tu, lakini la muhimu utukufu wa Mungu ulijaza nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura 5, maandiko yanasema mstari wa 13, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja. Sauti ngapi? Moja. Wenye kupiga panda na wenye kuimba sauti yao inakuwa kama sauti moja. Haleluya. Wakimsifu Mungu na kumshukuru Bwana, na wakipaza sauti kama sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu. Kumbe ni wingu imeandikwa. Ikajawa na wingu na nyumba ya Bwana, wingu linaloonekana. Jina la Yesu lisifiwe. Wingu linaloonekana likajaa ndani ya nyumba. Maandiko yanasema makuhani wakawa hawezi tena kufanya huduma, imetosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu yuko anahudumu. Mungu amekuja. Hiki ndicho nataka tukiombe kisipungue kwenye hii madhabahu. Mungu awepo kwenye hii madhabahu, uwepo wake ujae kwenye hii madhabahu. Atakayekuja. Sulemani baada ya kuona hiyo kitu alinyanyua mikono, akapiga magoti, akatamka maneno, akasema, Mungu, hii nyumba umeichagua kuwa ni nyumba yako, umechagua kukaa hapa Mungu. Sasa nataka niombe yeyote atakayeomba wakati wowote akaelekea nyumba hii, kama ana njaa, Mungu utampa chakula, maana upo hapa. Kama anaumwa, ni mgonjwa, Mungu Haleluya. Maana wamejua Mungu yupo. Hiyo ndiyo nguvu madhabahu inakuwa nayo. Hivyo ndivyo madhabahu inasaidia watu wake. Hivyo ndivyo madhabahu inabariki watu wake. Ndivyo madhabahu inaponya watu wake. Ndivyo madhabahu inapigana vita hata viboko maofisini. Hapo uko Dar es Salaam au uko nchi za nje unafanya kazi, ukakutana vita ofisini kwako, ukasema Mungu anakuita, uko akakusaidia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ni jambo kubwa, na naomba kanisa la Mungu tujue madhabahu ni kitu gani na nguvu yake. Weza ulioko kwenye madhabahu, madhabahu ambayo watu wanamcha Mungu, watu wanampenda Mungu, watu wanajua kuheshimu madhabahu. Mungu anaweza kuwashangaza, anaweza kuwanyanyua kutoka chini akaweka juu, anaweza akawatoa nyuma akawaweka mbele, anaweza kuwapa majina ambayo hamtahitaji kutambulishwa na mtu mwingine yoyote. Mungu atawatambulisha kila mahali. Haleluya, haleluya! Kwa sababu ya madhabahu. Kwa naomba jioni leo watu wa Mungu tuombe. Tuombe hii. Hapa ndio makao makuu ya Gilgal najua. Hapa ndio makao makuu. Na hili ndio kanisa kuu. Haleluya. Gilgal yote inaweza kubarikiwa kutoka kwenye hii madhabahu kama watu watajua hii siri. Haleluya. Kama huko waliko wengine watajua namna kuleta sadaka kwenye hii madhabahu, hata mara moja kwa mwaka, Mungu atakutana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama walioko mahali hapa mtaelewa vizuri, Mungu atakutana maisha yenu. Tuombe kwa ajili ya jambo hilo, tuombe Mungu wetu. Kuombea madhabahu ni sawa sana kusema Mungu kaa katikati yetu, kati yote, kaa katikati yetu. Ni kwa njia ya madhabahu Mungu alikuwa anakaa katikati ya Israeli. Ndivyo alivyojua Mungu yupo katikati yao. Walipoweka madhabahu ya Mungu katikati yao, ndivyo walivyojua Mungu yupo katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Kesho nitakwambia kitu kingine kuhusu madhabahu. Naomba tusimame.